Nikushukuru mwenyekiti kwa kunipatia fursa ya kuchangia mapendekezo ya mpango, lakini na muongozo wa kutengeneza mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka 24/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kiasi kikubwa nakubaliana na hotuba ya waziri mwenye dhamana ya mipango na uwekezaji, lakini nakubaliana na maelezo ya waziri wa fedha kwa mwongozo aliyoutoa tunapotengeneza mpango na tunapotengeneza bajeti. Nina imani kwamba tukifuatilia tutaweza kutoka na mpango mzuri na bajeti nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapoanza kuzungumza nipongeze kamati ya bajeti ya bunge letu kwa uchambuzi waliofanya katika maandiko haya mawili. Wametoka na maeneo ambayo tukiujumlisha na michango yetu sisi tutaweza kutoka na mchango mzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la kwanza katika uchambuzi wa kazi ya waziri wa fedha, lakini hata kwenye wasilisho la waziri, nipende nichukue fursa hii kipekee kuwapongeza wakulima wa Tanzania, tena wakulima wadogo, kutokana na kwamba kazi yao imeweza kuzalisha chakula, tukawa na chakula cha kutosha, uwezo wa asilimia 124, asilimia tani milioni 20. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapowapongeza wakulima, sifa zimwendee mtumishi mwandamizi, lakini ambaye astahili kupokea sadaka au kuungamisha watu, msimamizi wa sekta ya kilimo, lakini na kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Rais ambaye ndiye anampa maelekezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi ni mmoja wa wakulima ambao tumefaidika na jitihada za serikali yetu. Mheshimiwa, nikianza na mchango wa kamati yako unayoiongoza, nizungumze kidogo juu ya urari wa biashara ya bidhaa. Mimi niende kwenye nini kifanyike. Kupita kwenye historia yetu, tulikuwa na re-export ya nchi hii imepungua. Dawa nyingine ni kukimbilia re-export. Sina muda wa kulielezea, lakini Wizara ya Fedha, TRA, mpitie mjiulize ni kwa nini re-export ilianguka. Nilikuwa nafanya re-export wakati ule ilipoanguka. Jiulize kwa nini Kariakoo ilikufa Dar es Salaam, lakini ikazaliwa Kariakoo Kampala, ikazaliwa Kariakoo Zambia. Vitenge vinanunuliwa kutoka vitokako vinakwenda Zambia, vinarudi Dar es Salaam. Re-export. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapokuja kuwa na bandari yenye ufanisi, kama tusipokuwa na re-export policy, tusipoitengeneza Dar es Salaam au pwani yenye Kariakoo mpya ambako nchi zilizotuzunguka watu watakuja kwa wingi Dar es Salaam na kufanya biashara hapa, faida tunayoitegemea kwenye bandari ya Dar es Salaam yenye ufanisi itakuwa ndogo sana. Nimpongeze Waziri wa Mpango kwa kusisitiza jambo lililokuwepo ambalo lilikuwa halionekani, kuchochea na kuimarisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii vijijini. Mheshimiwa, serikali imekuwa ikijitahidi kufanya maisha ya vijijini yawe mazuri. Yaani maisha ya vijijini sasa yanapendeka na unaweza kuishi. Sasa waziri anakuja na jipya kwamba tuchochee zaidi, na anakwenda kwa kuelezea kwamba vijijini tuanzishe utaratibu wa viwanda, Amekuja na falsafa ya SIDO. Ninachotaka kuishauri serikali hii inawezekana na yenyewe itatusaidia kwenye urari wa bidhaa, urari wa biashara ya bidhaa, kwamba watu wazalishe kule, lakini hii itakwendana na ile tatizo linalotusumbua la pesa za mikopo kuwepo na watu wasiweze kukopa. Kumbe unapotaka kuipeleka SIDO kule vijijini karibu na wananchi, SIDO tofauti na taasisi zingine, SIDO inafundisha. NEDIF, mfuko wa pesa wa NEDIF ulioko chini ya Wizara ya Viwanda na SIDO hawakupi pesa mpaka wakufundishe. Hawa watu wengine wanatoa pesa, hata mtu hawamwambii pesa ya kufanyia nini. Unampa pesa mtu atengeneze kiwanda, kumbe kiwanda anachokifikiria ni kwenda kulipa mahari.
Sasa unakuja kukusanya, huwezi kukusanya hiyo pesa. Mheshimiwa Waziri, nakuunga mkono, haya mawazo yako yafanyiwe kazi kweli. Mimi ni muumini wa viwanda vidogo, ujenzi wa viwanda kwa kutoka viwanda vidogo, na kama wanavyozungumza leo, waziri wa kilimo anajua tunayo mafuta mengi ya alizeti, lakini kitu ambacho watu hawakijui, mafuta ya alizeti ni royal product, yanaliwa, yanatumiwa na watu wenye uwezo wa hali ya juu. Nimemweleza waziri nimpeleke Ulaya nimuonyeshe wanaokula yale mafuta, tupeleke mafuta hayo tuuze, tupate pesa nyingi ili tuzalishe zaidi. Kwa hiyo mheshimiwa, naunga mkono wazo hilo, lakini nipongeze kamati yako Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la riba, mmeoji kwa nini riba hizi hazishuki? Na bahati nzuri nimemwona mkurugenzi mkuu wa benki ya NMB. Benki zinapata faida kubwa. Kupata faida kubwa sio, yani, sio sifa, sio sifa. Mimi nilikuwa nafanya kazi huko Utashani, nitaka kufukuzwa kazi kwa sababu nilikuwa napata faida kubwa. Anakwambia no, unawaonea wateja. Hiyo riba ipunguzwe na watu wafundishwe, wakifundishwa waweze kukopa, wakikopa waweze kuzalisha ili wachangamshe uchumi. Faida yake ni kwamba itaweza kutusaidia kutengeneza shughuli ambayo shughuli zitatengeneza ajira, ambazo ajira hizo zitazalisha bidhaa na zitatuepusha katika kuagiza bidhaa ambazo hazina maana. Swala la urari, mmezungumza matumizi ya gesi asilia. Matumizi ya gesi asilia kutuokoa haiwezi kuwa mchakato. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa marketing manager wa mambo haya mnayozungumza mwaka 2000. Ni miaka zaidi ya 24. Tunataka radical change, tunataka leapfrog, tuanze leo. Tunataka mpango unapokuja utamke kwamba magari mangapi ya serikali Dar es Salaam mpaka Dodoma yanaanza kutumia gesi. Nimeongea leo na mtaalamu wa gesi, akaniambia gesi inayotakiwa kwa magari yote ya Tanzania ni kiasi kidogo wanayo, na akanihakikishia kwamba tunayo gesi ya kutosha. Sasa walk the talk, rafiki yangu, walk the talk, litoke tamko magari yote yabadilike. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisikia mambo ya gesi haya yatakuchanganya. Wanakuambia gesi ni nafuu, mafuta ni ya gari. Sasa kama gesi ni nafuu na mafuta ni ya gari, kwa nini mnaagiza mafuta ambayo ni ya gari, mnakataa kutumia gesi ambayo mnayo nyinyi hao wenyewe? Walk the talk. Tunataka mpango ambao utakuja unatuambia kesho magari yote yawe converted. Na TRA mvumilie, kama vifaa vya gesi vyote vina ushuru, samehe ushuru kwa kipindi fulani, tuweke hizo petrol station za gesi, tuweke hayo converters, tuconvert magari, alafu watu wawe mtaani. Tupunguze nakisi, tupunguze nakisi. Mafuta hayana mbadala, mbadala wake ni kuweza kutumia gesi. Lakini matumizi ya gesi katika usafirishaji ni kinga la tatizo la ugawaji wa mafuta kama ikitokea majanga huko mbali, disruption of supply, kama ikitokea matatizo huko yanakotoka, we una gesi yako utatembea wakati wenzako wanatembelea magoti, we utaendesha vifaa vyako. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndiyo kitu kingine nataka kukiona. Nimesoma mpango sio kwa ndani, ningependa msitumie vilinganisho vya asilimia, mtoe takwimu badala ya vilinganisho vya asilimia.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Charles Mwijage, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Askofu Gwajima.
Nataka kumpa taarifa kakaangu mtaalamu wa biashara. Maneno anayosema si yake, lakini maneno anayosema amevuviwa na Mungu. Kule jimbo la Kawe TPDC, kampuni mojawapo yetu ya taasisi ya energy, wameanza kuweka kebo kwenye nyumba za watu wakitumia gesi. Tumepita sisi mguu kwa mguu, mtu aliyekuwa analipa bili ya 20,000 kwa mwezi analipa 3,000. Sasa kwa nini tusichukue maamuzi ya kutumia gesi? Kwa hiyo mtaalamu wa biashara yuko sahihi kabisa.
Asante sana. Mheshimiwa Mwijage, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, Baba Askofu amesema hii nimepewa na Mwenyezi Mungu, na mimi frateri wa kudumu sistahili wala kubisha. Nakubali huo upako. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kidogo. Moja, nimeomba wataalamu wa serikali msituletee ulinganisho wa asilimia. Kama ni tanzi sema tanzi, kama ni urefu sema kilomita. Hizi asilimia zina udanganyifu. Unaweza kuwa na asilimia ndogo lakini wewe ni mkubwa. Mtuambie mpango uje unatamka, lakini tuchague maeneo mahususi. Kwa mfano upande wa ufugaji wa samaki, tunayo potential ya kufuga samaki hapa Tanzania. Leo tunafuga samaki tani 18,000.
Uganda wanafuga 120,000. Egypt wako 1,200,000 na wanakwenda milioni 2. Quantify hiki kitu, serikali muwape watu taski kama ulivyosema waziri, unataka watu wenye weledi. Umkabidhi mtu kwamba wewe shughuli yako ni uvuvi na ufugaji wa samaki, tunataka bilioni kadhaa. Huyo mtu tumwajibishe asubuhi au saa 6 akishindwa. Haya mambo ya orera ya orera, unatoka unakwenda huku unasubiri waziri akwende nini? Ukimuuliza mtaalamu wa serikali asema maelekezo. Ni mtaalamu kweli, lakini hawezi kuambia chochote, anasubiri maelekezo. Tafuta taasisi uwakabidhi vijana kazi, washindwe waache kazi. Mheshimiwa, naunga mkono, kazi ni nzuri, mengine nitawasilisha kwa maandishi.
Asante sana Mheshimiwa Charles Mwijage kwa mchango mzuri.